Vina viungo hatari. Sio kina Chama Chiba, kina Chiba Facebook na kina Chiba. Sio wachezaji hatari ambao wanajua mpira football. Sawa? Sio timu ya wazee kule, hapa wamejaa wazee kibao na mwanangu. Wazee wamejaa. Chama mzee, yani kwanza Kibu kurudi kwa Simba leo imeuma sana. Kibu mzee angeendelea na Yanga. Sasa tumfanyie roho mbaya sana. Sababu Yanga alikuwa anataka Kibu ujue. Sababu alikuwa anataka Kibu. Yanga alikuwa anataka Kibu achukue. Tunafanya makusudi akae benchi kwa Kibu. Sababu Yanga bodi kama Kibu hawana. Unaelewa? Yaani Yanga hana mchezaji kama Kibu. Kwa hiyo makusudi kama Kibu akae benchi kwa sababu Kibu hawezi kucheza nafasi yoyote pale. Ataka benchi. Yaani Kibu sasa hivi mkata mipira wa Simba. Sasa Kibu mkata mipira wa Simba. Naongea baada ya mashabiki mahesabu makonde kwanza kupanda ndege.
Kitu ambacho labda wana Simba ingebidi tuwaambie kwa sasa hivi waachane na masuala ya kuwa wanatoa ahadi ambazo hazina vichwa wala miguu. Watoe ahadi kwa timu ambayo wanajua labda wataweza wakaifunga labda kama huko Ihefu, si Kagera Sugar, ila sio kwa Young Africans ya sasa hivi. Ukitoa ahadi kwa Young Africans ujue itakuponza. Mwisho wa siku angalia kama kitakachokuja kutokea leo, ndio utajua kwamba sasa Young Africans haitakiwi unatoa ahadi ambazo hazina vichwa wala miguu. Angalia kitu ambacho kitamtokea leo Mwijaku. Alisema kwamba Young Africans kama tukibahatika kwamba kuwafunga Simba, yeye mke wake aolewe na Ally Kamwe. Kiufupi ni kwamba mke wake Mwijaku hana hadhi ya kuolewa na Ally Kamwe, hicho cha kwanza. Alafu cha pili akasema kwamba kama Young Africans Aziz Ki akiweza kuifunga Simba, yeye tumkate kichwa. Sasa mimi nasema kama mimi mtutu wewe Mwijaku, sisi hatukukati kichwa, ila tutakachofanya kabla hatujakukata kichwa, naomba kwanza ahadi ile ya kipindi kile ulioahidi msimu uliopita kwamba Young Africans ikiwafunga Simba utakuja kutokea Dar es Salaam mpaka Mlandizi. Tunaomba kwanza, tunataka kinyesi chako, hayo mavi tunayataka kwanza. Ukishatimiza hicho ndio tutakata hicho kichwa sasa. Na Ally Kamwe, kama umeahidi kwamba amuoe mke wako, tutakachokifanya sisi yule mwanamke tunapata bila mahari, faida ya kwanza. Pia faida ya pili, tutakuwa tumeoa mjane, maanake sisi tutakuwa wasaidizi ambao tutalea watoto wako. Kwa hiyo kwa Young Africans, mtu yeyote ambaye anatoa ahadi atoe kwa timu nyingine, sio Young Africans ya kipindi hiki ambacho tunaenda kumpiga mtu goli 8 goli 9, sio timu ya kuitolea ahadi. Mtakuja kujiponza bure, maskini ya Mungu, mtakuja kujiponza bure. Mimi nawaambia, nasema kabisa, mtakuja kujiponza bure. Angalia kikosi ambacho leo kinaenda kucheza, sio kikosi ambacho tumecheza siku ya wiki ya mwananchi. Vitu tofauti pale tuliwaficha mbinu, maanake tungesema tuwaonyeshe mbinu zetu, huenda mngeenda hata kwa mganga, kwa sababu tunajua kwa wachezaji ni uongo. Hamna mchezaji ambaye anaweza kuthubutu kusogelea goli la Young Africans kwa sasa hivi. Labda niwaambie tu, ukiona timu yoyote ambayo imeifunga Young Africans ni kwa dharura. Hiyo ni dharura. Si unajua nini maana ya dharura? Yaani ni kitu ambacho
Mtitu Media.